Kwenye kizazi cha Bongo Flava au kwenye muziki kutokea hapa Tanzania, nikikwambia unitajie list ya wasanii hata wawili tu wakubwa wa juu, najua huwezi kumwacha Diamond Platnumz katika majina hayo mawili au hata matatu au hata kwenye list gani ya wasanii kutokea hapa Tanzania. Platnumz atakuwa ni moja kati ya watu pia ambao wamefanya poa zaidi katika swala zima la muziki. So tangia mwaka 2009 amekuwa ni msanii ambaye ameonyesha darasa kabisa kwa wasanii wenzake ambao wamekuwa wakimfuatilia katika nyenzo za kuweza kutaka kushindana naye. Stories zikawa ni nyingi. Diamond Alikiba amekuwa anashindanishwa, mara anashindanishwa na msanii nani, msanii nani, msanii nani. Lakini moja kati ya watu ambao pia wameweza ku appreciate kipaji cha kwake Diamond Platnumz ni director. Moja kama director ambaye anafanya poa zaidi katika swala zima la kuweza kushoot video. Ukitaka kushoot video kali kabisa, Hanscana amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kufanya poa zaidi. Na yeye sasa kwa maoni yake yeye akaweza kuandika ujumbe ambao pia kupitia ukurasa wake wa Instagram uweza kushtua baadhi ya watu wengi kutokana na kile kitu ambacho alikuwa amekiandika bwana Hanscana kwenye ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Hanscana bwana alikuwa ameandika hivi: msisahau kumweka Diamond Platnumz, akawa amemtagi pale kwenye katiba mpya, pia kuwe na somo lake kuanzia primary to uni, akimaanisha bana university. Sasa amemaanisha hivi kwa sababu gani? Ikumbuke kwamba katika msimu hii siku hizi mbili tatu hapa pia kumekuwa kuna masuala mazima ya mchakato mizima ya kuweza kuwa na uchaguzi, lakini pia tumeona kabisa kwamba CCM kuna namna wanataka kubadilisha katiba yao ili iweze kuwa na katiba nyingine kutokana na baadhi ya vipengele kutaka kuweza kurekebishwa. So sijajua kama Hanscana ameweza kuongea kama matani au ameweza kuwa yuko serious kwa hicho kitu ambacho amekiongea na kusema kwamba kwenye katiba ya sasa hivi asiweze kusahaulika Diamond Platnumz kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akifundisha sana hasa wasanii kutokea hapa nyumbani, nikimaanisha Bongo. Kuna baadhi ya watu wengi wamekuwa wakiwa ni tunaweza kusema ma role model wake, wakiweza kumfuatilia kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Imagine toka 2009 mpaka sasa hivi 2025 msanii kuweza kustick pale pale ambapo yupo na hajaweza kudrop kwa namna yoyote ile. Ngoma kali zimeweza kutoka, skendo nyingi ziliweza kutokea hapo katikati, wasanii wamekuwa ni wengi sana ambao wamekuwa wakishindanishwa naye na kitu imekuwa kibao sana. Sasa watu wengi wamekuwa surprised sana mara baada ya mwenyewe Platnumz kuweza kurepost. Alikuwa ameposti Hanscana katika Insta story yake, lakini pia Platnumz mwenyewe pia naye akaweza kuipost. Kuna video clip ambayo pia tumeiona pale watu wanaimba ngoma yake ya Down. Kwa sasa hivi imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana wamekuwa wakifanyia challenge. Hata ukiingia kwenye ukurasa wake wa Diamond Platnumz mwenyewe, video nyingi sana za sasa hivi amekuwa akiposti clip fupi fupi ambazo zimekuwa zikionyesha nyimbo yake ya Down ambavyo imekuwa inafanya viral kinoma noma. Lakini pia kuna baadhi ya clip pia tumeona wanafunzi, tunajua sasa hivi wana vyuo wengi wameweza kumaliza vyuo, wamekuwa wakitumia hiyo nyimbo kama dedication kwamba down down down, anatupa peni pale chini, anatupa kila kitu, wanaweza kumalizana na kila kitu. Sasa kwa maoni yako ni yapi kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba ni kweli ni moja kati ya watu wasanii ambao wameweza kufundisha kwa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakifuata nyimbo zake, au ni kweli kwenye masuala mazima ya katiba, kwenye masuala mazima ya kielimu Platnumz naye awe ni moja kati ya watu ambao pia watakuwemo? Mimi na wewe hatujui, lakini labda wewe unaweza ukawa unajua. Ukidrop kwenye comment hapo itakuwa poa zaidi, kwa sababu kwamba aweze kufundishwa bwana mshikaji kutokea primary mpaka university huko, kila mtu ajue kwamba Diamond ni nani kwenye swala zima la muziki. So Hanscana mimi ninachojua labda ilikuwa ni katika swala zima la kuweza kufanya utani utani tu ambao huko na pale, kwa sababu huwezi kaniambia kwamba msanii aingie kwenye masuala mazima ya syllabus ya elimu ndani, lakini hatujui labda itapokelewa nao vipi au kila mmoja atakuwa amelichukulia kwa engo gani. So drop comment yako hapo kwa maoni yako kuhusiana na hiki kitu, utakuwa umefanya poa zaidi. Take love for this. Ciao.